Ndege hawana elimu, wadudu, lakini wote wanafanyaje? Allah anafanya. Sheikh Muhammad Ayub alisema hivi, rekodi yake hivi, tumswaleni Mtume Muhammad. Utamkuta mtu kakimbia msikitini hapo vizuri, unajua na haraka, anaenda msibani ndani, mtu yuko kwenye kijenge chake anapiga piga hizi pale na gazeti lake anasubiri riziki. Sasa wewe hujaelewa falsafa hizi. Sasa katika swala zima la dua, unapofungua biashara yako, fanya dua hii, mtanifuatisha Waislamu kuchanika. Nasema hivi, Allahumma, sema usaa rizqan usaatan la ahtaju ila ahadin min khalqika.
Allahumma usa usana hatta ila ahadin min khalqika.
Maana yake Allahumma usaa rizqan, ee Mola wangu nikunjulie riziki, usaatan, ukunjuaji ambao la ahtaju ila ahadin min khalqika, sitohitaji kwa yoyote katika viumbe wako. Soma mara saba, fungua kama unauza genge, dereva bodaboda, bajaji, nisikilizeni Waislamu. Soma mara saba, shusha ile geti lako la duka lako, fungua, Allah atakufungulia. Dua ya pili Sayyidina Ali kafundishwa na Mtume Muhammad, inasema Allahumma, tuseme ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka.
Allahumma ikfini bihalalika an haramika
Hii inakunjua sana riziki. Islam chamka. Allahumma ikfini bihalalika, e Mola wangu unitosheleze na halali yako, an haramika, unikinge na haramu yako, wa aghnini bifadlika, unitajirishe kwa fadhila zako, amman siwaka, nisimtegemee yote asiyekuwa wewe. Soma hii mara saba, fungua biashara yako, Allah atakufungulia riziki. Ama soma mara 70, mara saba au mara ngapi? Nisikilizeni vizuri. Kwa nini tunasoma mara saba au mara 70? Unaposoma surati Yasin, kila kitu kina moyo. Moyo wa Qur'ani ni surati. Isome Yasin 41, chukua mnyama mchinje, mgawe mafungu saba, wagawe watu. Kwa nini tunagawa mafungu saba? Kwa nini dua nimekwambia usome mara saba au mara 70? Tena dua hizi ukizisoma ni vizuri ukasoma tena mara saba. Aya ya Qur'ani inasema Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu aziz. Soma hii mara saba. Allahu latifu biibadihi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, yarzuqu man yasha, wampa anayemtaka, wa huwa al-qawiyyu aziz. Sawa sawa, soma mara saba, alafu pata hizo tabia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapata mara saba kwa nini? Ni kwa sababu siri ya uumbaji Mungu akatumia namba saba kwenye kuumba. Kivipi? Ukiambiwa wiki ina siku ngapi?
Saba.
Mbingu ziko ngapi?
Saba.
Ardhi ziko ngapi?
Saba.
Watu alipoumbwa binadamu Allah akamtoboa tundu, tundu ngapi?
Saba.
Moja mdomoni, angalia tundu mdomoni, ya puani ngapi? Pia ngapi? Pia ngapi? Ya ngapi? Sita. Sawa. Ya ngapi? Sijui naelewa vizuri.
Tumekuelewa.
Ziko ngapi hizo? Sikiliza vizuri. Ukisujudu ukaswali swala ya sunna au ya faradhi, unasujudu viganja vinagusa chini, viganja hivi, sehemu ya kusujudu vinagusa, vinasujudu vingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Saba.
Sawa. Ukisoma Qur'ani kuna aya bora kuna kuliko zote ni Ayat Kursi, na kuna sura bora kuliko zote. Surati gani? Surati Fatiha.
Fatiha.
Surati walaqad ja'alnaka sab'an min al-mathani wal-Qur'ani al-mubin.
Fatiha.
Ina aya ngapi hiyo? Sikiliza vizuri, nielewa vizuri Waislamu. Bahari duniani ziko bahari ngapi?
Saba.
Watu wakienda Maka kutufu wanatufu mara ngapi?
Saba.
Saba. Sasa sikiliza, nisikilize vizuri, tumswalieni Mtume Muhammad. Ukishafunga ndoa bwana harusi na bibi harusi katika honeymoon, kipindi kile tunapiga msituni, unakaa saba honeymoon siku ngapi? Ukipata mtoto unatakiwa mfundishe kuswali ya Mungu na mtume wake. Au unatakiwa umchape kama anagoma kuswali akitimiza miaka mingapi?
Saba.
Sasa tusiende mbali. Makafiri maadui wakubwa namba moja wa Uislamu ni Mayahudi. Wakatengeneza soda kupitia kampuni ya Pepsi. Soda hiyo inasomeka kama 7 7.
Up. Up.
Sasa chukua mbuzi, soma Yasini 41, chukua mbuzi uchinje, gawa mafungu saba. Nakumbuka hata takbira ya Idi tuliposwali msikitini, imamu alisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na vizuri wao wakatengeneza soda ikagongwa muhuri ikaitwa 7.
Unakwenda dukani wakati wa kiu, na kiu naomba ile 7 up. Unajua maana yake 7 up? Saba juu. Wanadai saba yao iko juu zaidi kuliko saba ya nani? Ya Allah. Allah kajibu Allahu Jalla Jalalu. Yeye ndio iko juu juu zaidi. Tumswaleni Mtume Muhammad. Kabla haujaondoka, kama nilivyowaambieni, kuna vitu nataka nikueleze. Wakati nataka nikueleze, namaliza kwenye kipengele cha dua. Dakika 5 nikueleze kitu. Hakuna kiumbe mbaya duniani kama Ibilisi. Leo kuna World Cup inaanza. Wako watu wataacha wake zao na kwenda kushangilia mpira kwenye uwanja gani? Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa nisikilize vizuri. Tusemeni la ilaha illallah. Dua hii ndio zawadi yangu kwa watu wa Chanika. Dua hii ndio zawadi yangu. Nawaambieni katika dua tu, usisubiri mpaka umepigwa mirija mbele na nyuma, unapumulia gesi, unaenda kufanyika unasafishwa figo kwa 400,000 500,000, unaomba watu waombe dua. Muumini anafanya dhikri muda wote. Dua hii kama una dhiki ya aina yoyote, dumu na dua hii. Tunataka tumalize katika kipengele cha dua, alafu niwape taarifa muhimu. Sema inshallah. Dua hii inasema hivi: Allahumma salli salatan kamila. Allahumma salli salatan kamila. E Mwenyezi Mungu, mtakie rehema, rehema yenye kukamilika. Wasalim salaman tamma, umpe salamu, salamu yenye kukamilika ala sayyidina Muhammad, mtume wetu Muhammad alladhi, ambaye yeye tanhalu bihi al-uqad, kupitia kwake yeye vifungo vyote vya watu vinafanyaje? Vinafunguka. Watanfariju bihi al-kurabu, na watu wanafarijikiwa na mambo yao. Watuqda bihi al-hawaij, watu wanakidhiwa haja zao. Watunalu bihi al-ghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim, watu wananyeshelezewa mvua. Hii dua kama una dhiki, una shida yoyote, dumu soma mara 4444. Ama ukishindwa kwa idadi kubwa, igawe kwa wiki nzima. Kila baada ya swala unasoma, lakini unaweza ukaisoma kwa mara moja robo yake mara 444. Vikwazo, shida, magonjwa, dhiki na shida zote zitaondoka. Tuseme inshallah. Dua ya swala. Sasa wakati, kwa sababu leo katika siku ambazo ninaongea kiufupi kabisa, leo ninaongea kiufupi. Nataka wakati nataka niwape faida, ninawaambieni Waislamu nyinyi mko kwenye heri. Semeni amin.
Amin.
Ninawaambia tena mko kwenye heri. Napenda kuambia hivi, mambo siri tatu, asiondoke mtu muda huu. Nataka niwaambie siri ziko hizi tatu. Ziko ngapi? Dua yako ikubalike, penda kufunga sana, funga sunna sana, mwambie Mungu juu ya shida yangu nafunga kwa ajili hii. Dua yako ikubalike, penda kichinjo. Watu wanaokwenda hija wanatakiwa wachinje, au sivyo? Ukipata mtoto unatakiwa ufanyaje? Umchinjie. Sawa sawa. Wa kiume mbuzi wawili, wa kike mmoja. Ukipata shida zote chinja, mambo yako yafunguke. Inna fatahna laka fathan mubina yaghfiru Allahu laka ma taqaddam wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu Allahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allah nasran aziza. Aya hiyo Mungu amefungua mtume wake Muhammad. Sasa wewe una kifungo, una dhiki, una ufakiri. Kuna watu wanaswali wanawaza mambo yao ya dunia. Amka anaswali kwa Allahu Akbar, Imam Kasim, baada ya kusema subhana rabbiyal azim, kwa kuchanganyikiwa na siki na ufakiri, anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka ya sabi kwenye nani. Baada ya swala watu huyu ndio njaa imekuwa mbele. Angalia Mtume alikuwa anasema ufukara, alfuqara nusu alkufri, ufukara ni nusu ukafiri. Akasema Allahumma sunni min alfuqara wal kufri, ninusuru na ukafiri na ufukara. Tazameni, ufukara mwenyewe ni shetani, sio Mungu. Sasa kuna mtu akashtuka vipi? Nikampa aya hapo hapo, nikamwambia hivi, Mungu anasema ash-shaytan ya'idukum faqra wallahu ya'idukum maghfira. Mungu anakuahidini, shetani anakuahidini ufakiri, Mungu anakuahidini msamaha. Kweli sio kweli? Wapi uliona ufakiri ni Uislamu? Wapi uliona ufakiri ni Uislamu? Mtu anakuwa na siki, hata ibada haikumbuki kwa sababu ya siki alikuwa na mtu yuko ndani ya sala, hawazi ibada, anawaza matatizo yake huko nje. Kweli sio kweli? Kwa Mungu atunusuru na ufakiri. Sasa leo tunapofanya dua hapa, tunafanya dua insha Allah, lakini kabla ya hili dua nitawaelezeni, mimi sisahau, nimwambia nitawaambia kitu ambacho ndani kina skills, kina knowledge. Kila mmoja atakayeondoka hapa ataondoka na faida, hamtasahau abadan. Lakini leo tunataka tufanye kitu kimoja insha Allah. Tuna insha Allah. Msikiti wetu huu, mimi mara ya mwisho kupita hapa miaka iliyopita ulikuwa ni msikiti mdogo sana. Kweli sio kweli? Ila mlivunja msikiti umetanuliwa kama hivi. Takbir. Hapa tunaomba tuchangie msikiti, lakini tunapochangia msikiti nyinyi mtapata nini? Allah atawafanyia wepesi duniani na kesho akhera, lakini nyinyi mtapata nini? Ataondosha dhiki na matatizo yenu. Na sadaka mtakayoitoa, mtoe sadaka kwa ajili pia ya wazazi wenu waliokuwa hai waliotangulia. Na ukimwona mtu kapata hasara, Nafsi yake inachukia mambo ya kheri. Kabla ya kufanya dua na kabla sijasema nataka kulisema, tunaomba inshallah tufungue jambo la riziki hapa msikiti, kwa sababu msikiti unajengwa. Mungu anasema unaoimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu ni waumini. Msikiti sio wa imamu na watoto wake, wala ulipii wakfu. Naombeni Waislamu wachalika, pendeni kutoa. Anayependa kutoa Mungu anamfanyia wepesi mambo yake. Allah akasema yuslih lakum a'malakum. Tuko hapa mpaka mwisho kule. Naombeni tusome alama sura moja, turudie innamal usri yusra, tuchangie kwanza msikiti, alafu dakika 5 na wenzetu kwa taarifa hizo tuondoke kwa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, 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 inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ndugu yangu, usitazame dunia.